HightechTZ.
Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
HightextraSports, karibu tena kwenye dawati la michezo ukiwa na mwanaspoti wako hapa HAMMED underscore moja kabisa, namba 10 mgongoni, mshambuliaji asiyekabwa, nikiwa nakuletea michezo zilizo hapa ni upande wa Area Code 255, nikimaanisha Tanzania, lakini bado pia na nje ya Tanzania. Hapa hapa kupitia dawati letu la michezo utapata habari za Tanzania, lakini bado pia na nje ya Tanzania na matukio ya michezo ambayo yamehappen miaka hizi, lakini bado pia na miaka ya nyuma kama historia. Leo tutakuwa tuna uchambuzi kwa michezo mbalimbali. Nikianza na habari za Tanzania ni kwamba timu ya Yanga Sports Club itakuwa ina mchezo kwenye wiki ya wananchi kati ya timu ya AS Vita Club kutokea DRC Congo. Ikumbuke kwamba timu ya AS Vita Club ni timu ambayo ni hatari sana kutokea miamba huko, miamba ya Lubumbashi. Lakini ikumbuke kwamba kocha wa timu hiyo ya AS Vita Club ni kocha mkuu wa timu ya Congo DRC, lakini bado pia msaidizi wake ndiye kocha mkuu wa timu ya Yanga. Tukiwa tunatazama kuhusu mechi hiyo ni kwamba timu nyingi za Tanzania zikiwa nyumbani huwa zinafanya vizuri, lakini bado pia zikiwa ugenini hufanya vibaya. Tukikumbuka kwa msimu uliopita, msimu wa 2018 2019, timu ya Simba Sports Club waliruhusu kupigwa magoli 5 wakiwa ugenini huko Lubumbashi, lakini timu hiyo ya Vita ilivyotua Tanzania iliweza kukosa kuendelea katika kombe la klabu bingwa Afrika na kuisaidia timu ya Simba kuingia kwenye robo finali ya kombe la klabu bingwa Afrika kwa msimu uliopita. Tuangalie timu ya Yanga Sports Club, nao watakuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya timu hii, lakini itakuwa ni uwanja wa nyumbani, tukimaanisha uwanja wa Dar es Salaam. Itakuwa ni Agosti 4 ya 2019 katika uwanja wa Taifa. Je, nao timu ya Yanga wataweza kutetea uwanja wa Taifa? Ni uwanja ambao timu nyingi hazipendi kuruhusu kufungwa, yani ikiwemo timu ya Simba Sports Club. Wao walishasema bora unifunge goli 10 ugenini, lakini nyumbani huwezi kufanya chochote. Je, timu ya Yanga Sports Club nao wataweza kutetea uwanja wa Taifa? Unaweza ka drop comment yako hapa chini kwenye upande wa comments, I mean comment section. Nikiendelea na habari kidogo hapa hapa ndani ya Tanzania ni kwamba yule mchezaji hatari aka Meddie Kagere MK14 ametua Tanzania kwa ajili ya kuendelea na mazoezi ya kikosi chake, hicho kikosi cha timu ya Simba Sports Club kwa msimu huu wa 2019 2020. Unamshauri nini? Maana amesema kwamba amekuja amejipanga vilivyo kwa msimu huu wa 2019 2020 kutoa tena kiatu cha dhahabu kwa kuwa mfungaji bora kwa msimu huu wa 2019 2020. Huku pia timu ya Yanga Sports Club nao wamepata wachezaji hatari watatu wakitokea nje, na wao wamesema watataka kutoa kiatu cha ufungaji bora. Unahisi ni nani atakayetoa kiatu? Huku pia ikumbuke kwamba timu ya Yanga Sports Club kwa msimu uliopita, baada ya kushindwa kupata ushindi wa kutoa kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, zilikuwepo sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza ni mambo ya uchumi. Uchumi kidogo ulienda vibaya, lakini bado pia na uongozi kidogo ulikuwa na matatizo. Je, msimu huu wakiwa na uongozi mzuri lakini bado pia na uchumi ukiwa umekaa sawa, wataweza kutoa kombe? 19 tutegemee nini? Lakini bado pia nikizungumzia habari nyingine nje ya Tanzania ni kwamba mshambuliaji wa Manchester United raia wa Jamhuri ya Ireland, ambao anaitwa Mipo Odubeko. Odubeko mwenye umri wa miaka 16 amekataa kuongeza mkataba mpya na kuendelea kutumikia klabu hiyo ya Manchester United. Kinda huyo mwenye uwezo wa hali ya juu kusakata kabumbu alifunga mabao 35 msimu uliopita akiwa na akademi hiyo ya klabu hiyo ya kiripoti kutoka Mile. Lakini bado pia nikiendelea na habari kidogo nje ya Tanzania ni kwamba nitajie majina hawa wachezaji wa Yanga wakiwa mazoezini Morogoro, nadhani kama unavyoona hapo kwenye picha. Lakini bado pia kuna program ya Simba Sports Club, program ya mabingwa wa nchi, nikimaanisha timu ya Simba Sports Club, mabingwa mara mbili mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ni kwamba watakuwa wana siku ya Jumamosi tarehe 13, siku ya Jumamosi tarehe 13 mwezi wa 7 2019, wachezaji wa benchi la ufundi kuwasili kuingia kambini kwenye hoteli ya Sea Escape. Wachezaji wa benchi la ufundi kugawiwa vifaa vya michezo. Hayo ni matukio. Lakini siku ya Jumapili tarehe 14 mwezi wa 7 2019 kutakuwa kuna semina ya ndani kwa wachezaji na benchi la ufundi kuhusu historia ya Simba, kanuni, miko, desturi, nidhamu na malengo ya klabu hiyo kwa msimu huu wa 2019 2020. Siku ya Jumatatu tarehe 15 mwezi wa 7 2019 timu kuondoka nchini kwenda Afrika Kusini ambapo itakuwa ni uko kwa mazoezi na maandalizi ya msimu mpya. Kwenye posti hiyo moja, kwenye posti Ya klabu ya Simba Sports Club. Chini nakutana na moja ya comment kutoka Yanga WhatsApp makao makuu, wenyewe wanasema hivi: hongereni sana kwa hii Jumapili, nimeipenda sana kwa kweli. Hii ndiyo heshima ya vilabu vyote duniani, wachezaji kupewa maana ya timu. Wachezaji kupewa maana ya timu ndio kitu kinachofanya wachezaji wajitambue ni nini wanakifanya wakiwa ndani ya timu hizo. Kwa msimu huu tutegemee makubwa kwenye ligi kuu Tanzania bara. Lakini bado pia nikiangalia habari kidogo nje ya Tanzania ni kwamba klabu ya Arsenal imerudi kuwania saini ya beki wa Benfica Ruben Dias mwenye umri wa miaka 22 ili kurithi mikoba ya Laurent Koscielny anayetajwa kuondoka klabuni hapo. Hata hivyo, Arsenal inatarajiwa kukabiliwa na upinzani mkubwa kutoka kwa Manchester United ambao nao wameonyesha nia ya kumtaka mlinzi huyo. Habari kutoka Mail. Lakini bado pia nikiendelea na habari kidogo tena nje ya Tanzania ni kwamba klabu ya Arsenal imetaka kusema kwamba inahitaji dau la euro milioni 8.8 endapo kama kuna timu itamhitaji beki wake Laurent Koscielny mwenye umri wa miaka 33 ambaye alikataa kuondoka na wenzake kuelekea Marekani tayari kwa maandalizi ya msimu ujao. London Evening Standard. Lakini bado pia nikiendelea na habari nyingine kidogo nje ya Tanzania ni kwamba kwa mujibu wa The Rights, Telegram club za Juventus na Ajax zimefikia makubaliano ya beki wakati Matthijs de Ligt kwa dau la euro milioni 70. Ni kwamba nje tena kidogo ya Tanzania ni kwamba rasmi Juventus wamejitoa kuwania kiungo wa Manchester United Paul Pogba. Unafikiri msimu ujao atafunga mabao mangapi akiwa FC Barcelona, au akimaanisha yule mchezaji hatari Antonio Griezmann, mchezaji wa timu ya Ufaransa, timu ya taifa, lakini club ametoka timu ya Atletico, nao anatumikia timu ya Barcelona. Ikumbukwe msimu wa 2015 2016 alifunga magoli 32, 2016 2017 alifunga magoli 26, msimu wa 2017 2018 alifunga magoli 29, lakini msimu wa 2018 2019 alifunga 21. Je, msimu wa 2019 2020 Antonio Griezmann mchezaji hatari wa kushoto atafunga magoli mangapi akiwa na Barcelona? Huku akiwa na Barcelona kuna mchezaji mwingine wa kushoto Lionel Messi, Suarez na Philippe Coutinho na wengineo. Unadhani atafanya yapi yani akiwa na timu ya Barcelona? Huku pia wanasema Antonio Griezmann ametambulishwa kuwa mchezaji rasmi wa Barcelona. Nikiangalia post kidogo za nyuma kidogo wanaonyesha Yanga yaigeuza Simba mrenda. Hatari sana, ni moja ya magazeti ya nyuma ambayo yalitikisa enzi hizo, Yanga wakiwa ni mabingwa wa kihistoria wakiwa wanachukua kombe juu ya kombe. Lakini bado pia kuna habari hapo hapo nadhani kama inavyosomekana, lakini niishie hapo. Yanga igeuza Simba mlenda. Utaweka maoni yako, ilikuwaje mpaka Simba inageuzwa mlenda na timu ya Yanga enzi hizo miaka hiyo iliyopita kidogo. Lakini bado pia nikiendelea na habari kidogo za ndani ya Tanzania ni kwamba washambuliaji wa Yanga Sports Club, hawa ndio washambuliaji watatu watakao kuwa wanatumikia kikosi cha Yanga Sports Club kwa msimu huu wa 2019 2020, akiwemo Juma Balinya. Juma Balinya nadhani kama mnavyomfahamu Juma Balinya kutokea pale nchini Uganda. Kuna Maybe Karengo, Karengo Maybe ni kutokea Zambia, lakini bado pia kuna Sadney Cottage, huyo ni Mnamibia. Washambuliaji hatari watakaotumikia timu ya Yanga Sports Club kwa msimu huu wa 2019 2020. Habari nje kidogo ya Tanzania ni kwamba mshambuliaji wa zamani wa timu ya taifa ya Uingereza Peter Crouch ametangaza kustaafu kucheza akiwa na umri wa miaka 38. Crouch amewahi kuchezea vilabu kadhaa ikiwa ni pamoja na klabu ya Tottenham Spurs, kuna QPR nikimaanisha Queen Park Rangers, lakini bado pia kuna Portsmouth, kuna Aston Villa, Southampton, Liverpool, lakini bado pia na timu ya Stoke City na timu nyingine ya Burnley. So ametangaza kuachana na soka akiwa na umri wa miaka 38. Mchezaji hatari ambaye alikuwa anatumia kichwa chake kuingizia mabao na kusaidia timu yake kupata ushindi. Habari nyingine kidogo nje ya Tanzania ni kwamba kwa mujibu wa The Times, klabu ya Manchester City pamoja na Everton zimekubaliana kuhusu uhamisho wa nyota wake Fabian Delph kwa gharama ya euro milioni 8. Habari tena nyingine ya kihistoria lakini ya michezo ni kwamba siku kama ya leo mwaka 2014 Mario Götze alifungia bao Ujerumani dhidi ya Argentina na kufanikisha kuwa mabingwa wa kombe la dunia World Cup 2004. Ikumbuke kwamba walienda hadi kwenye dakika fulani fulani hivi timu ya Ujerumani dhidi ya timu ya Argentina, lakini mnamo dakika hizo za Nyongeza lala salama, Mario Götze akapata bao la pekee na kusaidia timu yake ya Ujerumani kutoa kombe la dunia. Ya ndo kama ilivyo hapo. Nadhani habari hizi ndizo kwa nazo habari leo za michezo kwenye dawati letu. Kama bado hujasubscribe katika YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe ili wa kwanza kupata info kali zote zinazokuwa zimehappen upande wa area code 255 nchini Tanzania. Ya ndo hizi habari tulizonazo kwa siku ya leo, ukiwa na the bad and baddest presenter HAMMED_1 kabisa. Chini kwenye upande wa comment, I mean comment section. Usiache kutufollow kwenye akaunti zetu ya Instagram as Hamadi Sport, lakini pia na mtandao wa Facebook as Young TZ. Usiache kutazama HIGHTECHTZ, nikimaanisha High Tech TZ. Subscribe, like, share and comments.